Rais mteule Uhuru Kenyatta ameahidi kutoa nafasi muhimu katika serikali yake kwa wanawake. Akizungumza kwenye mkutano wake wa kwanza na wanawake viongozi katika muungano wa Jubilee, Uhuru Kenyatta amewahakikishia wanawake kuwa ahadi alizotoa kuwahusu katika manifesto ya Jubilee zitatimizwa. Mwanahabari Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Viongozi wanawake kutoka muungano wa Jubilee walikongamana katika jumba la KICC kukutana na Rais mteule Uhuru Kenyatta. Hapa walioshinda na walioshindwa katika uchaguzi mkuu wa Machi tarehe 4 walieleza matarajio yao kwa rais mteule.
I do pray and I believe you because when you assured me and you signed, you know your left hand, Kimotho, you signed and you assured that you are going to ensure that women of Kenya will not have to walk long distances to fetch water.
Naibu Rais mteule William Ruto naye alieleza kuwa mipango ya utekelezaji wa ahadi za manifesto ya Jubilee imeanza kutimizwa.
Women and young people who have no access to credit because they have no means of securing that credit, under the Jubilee government will have access to interest-free credit that does not need any security. His Excellency the President-elect has already begun the process.
Kulingana na Ruto, takriban asilimia 75 ya wanawake waliochaguliwa katika uchaguzi mkuu wa Machi tarehe 4 walikuwa kutoka vyama chini ya muungano wao, lakini Rais mteule Uhuru Kenyatta alitoa hakikisho kuwa wanawake wote hata walio katika upinzani watapata nafasi ya kushiriki katika serikali.
We will not only fully implement the one-third rule that seeks to ensure that at least 33% of all government and parastatal appointments are women, but also endeavor to appoint and place women in strategic positions in government so that their voices can be heard.
Aidha, Uhuru alitoa wito kwa wale wanaopinga matokeo ya uchaguzi kufutilia mbali upinzani huo na badala yake kuungana naye kuendeleza nchi. Mbali na kuwahakikishia wanawake kuwa watashirikishwa katika serikali yake iwapo wataapishwa tarehe 26 mwezi huu, Rais mteule Uhuru Kenyatta ametoa wito kwa wanawake wengine katika upinzani kuungana naye kuhakikisha kuwa masuala ya wanawake yanazingatiwa katika miaka 5 ijayo. Mashirima Kapombe, KTN, Nairobi.